Mtazamaji wa Stein TV, nina ripoti kutokea eneo la Kiziru, Itawa, kilomita chache kutoka manispaa ya Bukoba. Na leo ni kumbukumbu ya sita, ni miaka 6 tangu tulipoondokewa na shujaa wetu mwongoza njia Ruge Mutahaba. Na kama ilivyo desturi yetu ni kwamba kila baada ya mwaka tunakutanika hapa kwa ajili ya kumkumbuka kwa yale aliyoyafanya. Tunaungana na familia kwa ajili ya kumkumbuka. Na kwa bahati iliyo nzuri leo tumepata ugeni kutoka jijini Dar es Salaam. Niko na mmoja tunaweza tukasema ni wanufaika wa legacy ambayo marehemu Ruge Mutahaba ameiacha wakati wa uhai wake. Kazi kubwa aliyoifanya, amewashika mkono watu wengi, watu wengi wamenufaika kutokana na kazi aliyoifanya. Tunafahamu wako watu wengi sana, na leo tumepata bahati ya kuwa na mmoja wapo hapa, ni dada mpambanaji, mnamfahamu, sio mgeni machoni pako, Dada Priska Kishamba, karibu sana.
Nakushukuru sana. Vinakuja vitu vingi lakini zaidi ni pale ambapo unajiuliza maswali, nikiondoka mimi watu watanikumbuka kwa kitu gani? Kwa hiyo inaweza ukawaza vitu vingi sana, unaweza ukajiuliza vitu vingi sana, lakini kikubwa ni mimi watanikumbuka kwa jambo gani? Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo naweza kusema linanijia akilini ninapokuja hapa, na huu ni msimu wangu wa 6. Namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwa sehemu ya familia ya kuendelea kumkumbuka Ruge. Kwa hiyo kuja kwangu hapa ni homework kwamba Priska, wewe unakuja unashiriki ibada, lakini wewe utakumbukwa kwa lipi? Utaendelea kuwakusanya watu kwa wingi huu itakapofika mwaka wa 3 wa kifo chako, utakapofika mwaka wa 5, hata mwaka wa 6. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa ambalo kwangu linabaki kama somo, na hilo ndio jambo ambalo pengine linanifanya kwa muda huu mchache ambao sijui siku yangu itakuwa ni lini, niendelee kuona kwamba kila nitakachokifanya basi inaweza isiwe kwa ukamilifu wa 100%, lakini walau wawili watatu kati yao waweze kuridhishwa na kushukuru kwa kile nitakachokifanya kwao. Nafikiri ni kuendelea kuwaomba tu wamuombe. Mimi pia ni miongoni mwao mwa watu ambao pengine wanaweza kusema kwa nini unalia? Kwa nini? Kila mtu ana namna ambavyo Ruge alimgusa. Kuna namna kwenye moyo wa mtu huwezi kujua exactly anakumbuka nini hasa. Lakini kwangu mimi nakumbuka kwamba ni mtu ambaye aliweza kumanage kujua changamoto zako za kikazi na hata za kifamilia. Akakusaidia kukukumbusha tu kwamba hapa duniani hakuna siku ambayo itakuwa ni shwari. Maisha yetu yameandamwa na changamoto. Sasa ni namna gani utaweza kuzikabili changamoto zako na kuhakikisha maisha yako yanaenda. Kwa hiyo inawezekana hakusoma saikolojia, lakini alikuwa anaweza kuzungumza na wewe katika mazingira ambayo jambo hata likiwa kubwa kiasi gani linaweza likabaki na kurudi kuwa jambo la kawaida. Ukalichukua kama changamoto za binadamu za maisha na ukaendelea kusonga mbele zaidi. Kwa uchungu kwa watu wengi ni pale ambapo wana mengi wanayapitia. Lakini sasa dunia ya leo kila mtu yuko busy na matatizo yake. Kumpata mtu anaweza kuliona jambo lako kama lake ni chache sana. Kwa hiyo uchungu ni unakuja ni kwa namna tofauti, lakini wengi naamini ni vile ambavyo aliweza kuyavaa matatizo yao na kuyafanya kama ya kwake.